ESIGIKANI. Eye nesigikani na Dennis Nyandika.
Omosahara twaria okorokwa ng'a ebonus, igo baiyerie ebonus egacha nsaa, togatacha na amagoro.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Kikikikikikwa ee ESIGIKANI eraundi eye nigo ekare gochaka kai wa.
Miradi tumefanya pamoja. Mimi siwachani na nyinyi.
Ruto kitu ako nayo, Ruto ako na nyota ya kudanganya watu.
Kai.
Mimi saa ingine najilaumu.
GACHAGUA ira ng'ora.
Nasema mimi Rigathi GACHAGUA mtoto ya Wamunyoro.
Kei tata.
Ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo.
Ebinto tata biakong'ire igaa. Ruto ee nigwete amang'ana aya.
Ruto anafaa aende kwa Ezekiel aombie huyu jamaa.
Kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta,
Seriously? Kai.
Hii nyota ya kudanganya watu hii Ruto ako nayo.
Watu wametiliwa mafuta. Mimi Rigathi GACHAGUA ni nani?
Ruto tata gaki naki bono abanto bagoteba ng'a okong'ainereria eh kene nkere aa.
Mimi nimepangana na nyinyi.
GACHAGUA nigo agoteba igaa nigo aragosarerie obosani bwago na abanto ba Mlima Kenya onye tori koira ng'ora eh.
Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana.
Ehe. Kei tata. Eh. Achi.
Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo.
We.
Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu.
Eh.
Mimi sijaharibu kura zenu.
Eh.
Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia.
Aha.
Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha.
Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo.
Muanze kujipanga.
Sifuna.
Nimesema Ruto one term.
Ati alafu
Kasongo 2027 home.
Ati mtu akuje hapo aseme oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike.
Na hiyo tunasema ni round 1 na ni one term.
Hiyo ni kuota ndoto ya mchana.
Kalonzo biakong'ira.
Mr. Ruto, prepare to pack.
Mambo ni mangapi? Tafuta sera, agenda na manifesto na program.
And don't make it worse, because in a democracy you lose under one term, you go home, but not make it complicated for yourself.
Tupatie track record yako.
Iye.
Wanafanya sasa manifesto ingine kwa sababu na hustler imeanguka. Hakuna kitu inaitwa hustler tena.
Sasa mi nataka niwaulize.
Yes.
Kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote, sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo?
Eh. Matiang'i amang'ana akong'ira.
Alafu sasa ni story tu, yani kazi inashinda, tunaanza story ili tusahau yale iko hapa, tunaanza kusoma kuambia habari ya Habari ya Singapore.
Singapore.
Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio?
Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
Can we solve this chaos that you have created in the education sector?
Matiang'i abanto tata torochi Singapore bono aye tata naki gwatigaire maiga.
Tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu?
Ruto ekeene nkera.
Naelewana. Unajua hii kazi lazima nifanye kwa sababu mnanisumbua na mimi napanga maneno ndio Kenya ikae mzuri.
Iye.
Kasongo aende asiende?
We.
Tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila.
Na mtu asiseme bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila.
Kei tata.
Ati hii watu ya mlima ni wakabila.
Yeah.
Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila.
We.
Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Yeye ni nini? Si ni Kalenjin?
Hiyo ni siasa duni.
Kai.
Tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila.
We. Yeah.
Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini.
Kai. Yeah. Ehe. Yes. Kalonzo tata gaki abanto tata bagoteba mokare gopinga kera egento eh.
Na sio sisi, sio wapinzani, sisi ni government in waiting.
Ehe.
Mtu kama hana agenda atauza ukabila.
Eh.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kama Ruto anataka kutusaidia, kwanza tupeleke DNA hapa Mount Kenya. Utapata vijana wote wanarudishwa Nyanza.
Ile siasa ya zamani ya kubagua watu Ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuwachane naye.
Kama wakina Ndindi Nyoro, wale ni Wajaluo. Unakiangalia tu mtu hivi, unaona tu huyu ni Mjaluo.
No, hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno.
ODM sasa imebaki ya majambazi.
Amang'ana tata mwina ODM naro tata mang'ana akong'ete muna ma.
Hii chama iko na maneno mengi.
Yeah.
ODM hakuna kiongozi.
Nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama.
Junet, noigwete amang'ana aya?
Nataka kusema hivi.
We.
Chama ya ODM, mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi.
Ihe.
Junet, tunakurudisha Somali. 2022 Uhuru alitoa pesa ya maagent Kenya mzima. Junet akatoroka na pesa. Raila akabaki amekosa kukuwa president juu ya Junet. Alafu sasa hii Junet anakuja kutuambia ati yeye ndiye anataka kupanga ODM.
Jo, ekiama nkobuneka kere onye muri koibanga iga ebinto ngosareka bire. Eh.
Hatukubali chama ivunjike kabisa. Tuko kama ni noma noma, sivyo? Kama ni mbaya mbaya.
Na ile pesa umeiba ya ODM lazima urudishe.
Kei tata, Junet, we.
Former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara.
Mshenzi mmoja
Ehe, tata motakoira ng'ora naki bono mokominyokania amang'ana echiro eke buna eye, eh?
ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet.
Junet.
Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Sifuna, we.
Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama.
Sasa mnachukua Junet mwenye alifanya baba Raila Amolo Odinga akakosa kuwa president, akakula pesa ya maagents, mnasema ndio kiongozi.
We.
Tumerefuka na mjinga akirefuka, mwerevu wako wapi?
Mashakani.
Mjinga akirefuka, mwerevu iko wapi?
Wikoing'ire ng'ora.
Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali.
We ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? We ni nani?
Mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter.
Sifuna, we.
Na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama.
Oburu, abanto bagoteba igaa mokare kobaseria korwa ase ekiama kia ODM.
Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe, anaondoke peke yake.
Oburu Odinga, hii umri yenye ako nayo, Oburu anafaa akae nyumbani akifanyiwa massage, apewe uji, akae hapo kwa mlango.
Ai.
Sio mambo ya kuenda kung'ang'ana na vijana kama Edwin Sifuna.
And we cannot have a party general secretary who is saying we move out and we are there.
Sifuna ndio wanafaa kuwaongoza hii ODM.
Nyamaze kidogo.
Ekeene nkera irarisi kwangu.
Na sisi tuliketi kama Central Committee, National Governing Council, na tukasema ya kwamba kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga.
Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu, ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo.
Irarisi kwangu. Ai Winnie agoteira toire ng'ora.
Kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga.
Saa hii tuko na vijana wale wakisimama katika ODM, ODM inakuwa chama.
Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe.
Oburu, ende nyumbani, hata kiti ya senator unafaa uachie kijana yako.
Oburu.
Na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama.
Hii ujinga, uko na 97 years. Unataka kuwa kama Museveni, unataka kukufia kwa uongozi.
2027 Ruto si mjinga, wache kura mingi, aende mahali kura kuna.
Yes.
Ama namna gani? Yes.
Sisi kama Wajaluo.
Wajaluo.
Na ndio kwa maana sisi tumeambia Ruto. 2027 hata ukipata kura moja.
Yes.
Make sure umetangazwa na usitangazwe Nairobi, utatupea kazi ngumu. Enda utangazwe, enda utangazwe Migingo Island. Tuone mwenye hajui kuswim, mwenye avaa koti kubwa kama atakuja huko.
Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi.
Winnie Odinga.
Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu.
Mimi niko na mareceipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi.
Nyamazeni bwana.
Sisi tuko pale baba alituacha.
Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi.
Safari ya ODM hasa hapa Nairobi ni safari ya Broad-Based.
Hiyo ni kukosa adabu.
Usidanganywe na mtu. Nairobi kuna farasi mbili peke yao, watu wa Broad-Based, watu wa kwenda nyumbani.
Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana.
Mambo yamechemuka hapa, amang'ana okira. Ui. Yeah.
Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata?
Hey, Keita.
Tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chamba
Kai ira ng'ora kai ng'aki ogote.
Hii chamba Hii chamba.
Chamba. Ayi ira ng'ora ng'aki gwateba.
Hii chamba.
Ai ai kigitata iri wa.
Hii chama ilikuwa ni roho ya baba.
Lakini wanaume hawa wenzangu, we ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama?
Achi.
Tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma.
We ni nani?
Mko tayari? Mambo itakuwa noma.
Ukileta noma noma.
Mko tayari?
Ukileta mbaya mbaya.
Sasa saa hii
Ah, we Sifuna.
Nasikia vile mnaongea, naona Mambo si mbaya.
mambo hapa ni mabaya.
Sifuna, toka ODM.
Na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you my brother.
Achi.
Hiyo chama Kasongo atakufukuza.
Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama.
Tuelewane namna hiyo.
Amang'ana abere amakong'u. Gachagua.
So hao watu ya ODM shida yenu sio Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Sifuna.
Yes.
Shida yenu ni Kasongo.
We.
Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama.
Mkinifukuza nitawafukuza.
Ai.
Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama.
Kikiharibika kiharibike.
Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama?
Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma.
Hii chama ni ya wananchi.
Ai. Onye muri kwibanga ebinto bigokong'a buna pa, nigo bagoteba ng'a egiokoria kerigie mpaka gwakenyorire.
Ase yaikeire gwasigikire mono, yaisanire.
Yeah. We, onye gwatebire naisanire, ah, nainche nancherane naisanire, naimokereire amaboko igoro. Nogokira buna omoyekore esikani na pa, buna ere naro, botambe na kera ebiro. Inche Dennis Nyandika.
Eyio nesigikani.